Ya, asante sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutazama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Tedelo Kalubula, mtu ni Bantu Mbeya numero 1 wa Tanganyika. Kama unavyoniona hapa siku ya leo, nimekutana naye mwite Master Boy OG ambaye niko naye. Kwanza nikukumbushe kitu kimoja, jisubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu au kucomment video zetu, itakuwa inapendeza sana. Kama unavyoniona niko naye hapa Master Boy OG. Master Boy OG, niambie.
Safi safi mzee.
Mambo sawa?
Safi kabisa.
Sasa siku zinasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, kitambo sana uonekani, usikiki na kueje.
Mambo mengi aisee. Mambo mengi, tunazidi kupambana, tupo. Sasa hivi tumeamua tena kuonekana kama kawaida.
Tukibaki hapo, wengi baadhi ya wambea wanakufahamu katika jina la Rack City, lakini sasa hivi imeonekana kuwa unaitwa Master Boy OG. Hii imetokana na nini?
Yeah. Unajua kwenye mziki wetu, mziki una mambo mengi sana. Kwa hiyo nilikaa chini na watu wangu wa karibu, tukaamua kushauriana, tukasema bana, kwa nini tusitumie jina hili na hili jina tukaachana nalo. Na tulivyokaa chini tukadiscuss hilo, tukaona hili jina lina fiti, bora tutumie Master Boy OG. Kwa hiyo ndio tuliamua tukatumia Master Boy OG.
Ubaya gani ulitokea kwenye Rack City mpaka ukaenda kwa Master Boy OG?
Yeah, unajua sasa hivi mimi muziki wangu si mimi ni msanii wa hapa nyumbani, lakini muziki naufanyia sehemu nyingine. Kwa hiyo huko nilikofika, kuna mji unaitwa Rock City. Kwa hiyo ule mji na jina langu ni kama vile vitu vinafanyaje? Vinaendana. Kwa hiyo tulikaa chini tukadiscuss hicho kitu, tukaona kwa nini tusibadilishe tu jina? Bado mapema ndo kama tumeanza, tubadilishe jina moja kwa moja ili msanii kufika sehemu fulani ile jina ndo liwe endelevu sasa. Kwa hiyo ndo tukabadilisha jina kama kawaida.
Lakini poa sana. Na Master Boy OG itakuwa na maana gani? Kwa sababu mimi ninavyoelewa na nyinyi wasanii mnaweza mkawa na maana nyingine ya jina. Ina maana gani Master Boy OG?
Yeah, Master Boy OG ni master ni maître. Master ni maître, nadhani watu wanaelewa maître. OG ni original. Kwa hiyo maître original.
Yes. Rack City hilo ni jina la zamani tumeshalifukia, ni Master Boy OG. Master Boy OG, kwenye muziki ukoje sasa hivi? Ramani yako ya muziki ikoje?
Bana, ramani yangu ya muziki iko vizuri kabisa. Tulistopisha kipindi fulani tukasema tukae kama miaka miwili mitatu hivi tustore kazi. Tulijiwekeza kwanza kwenye biashara kwanza, tulikuwa tunafanya business. Kwa sababu muziki tumepambana nao sana nyumbani, nadhani unajua watu wengi wanajua tulivyopambana na muziki, tumepambana nao sana tu. Wakubwa wetu walipouachia na sisi tulichukua tukaupeleka sehemu fulani. Tulipofika sehemu fulani tumeutoa muziki sehemu fulani tumeupeleka sehemu fulani, lakini hakuna chochote tunachokipata kwenye muziki. Tukasema bana, kwa hivi hatuna watu wanaotusaidia kwenye muziki, kwa nini tusi invest kwanza sisi wenyewe tukawekeza hela sehemu fulani afu ndio tutakuja tena kurudia kwenye muziki. Tukaona hili ni jambo zuri. Kwa hiyo ndio niliamua kustop kwanza kwenye muziki ili niwekeze kwanza kwenye business. Nilipowekeza kwenye business, sasa hivi nimeona kwenye business mambo yamekaa vizuri, tunatamani tena kurudi kwenye muziki kama kawaida.
Sasa unaonekana huko Kalemi umetoka. Mabadiliko haya ya miji imetokea nini?
Bana, nakumbuka safari yangu ya kwanza mimi kutoka Kalemi kwenda Dar es Salaam, kuna mtu alinigunduaga na kitu, aligundua na kitu akaniambia, bana, kuna kitu lakini naona kwa hapa nyumbani kwenu sasa hivi kutusua haraka haraka inaweza kuchukua muda sana, inaweza kuchukua miaka 5 hadi hata miaka 10 unaweza kuchukua. Kwa hiyo kwa nini usiende sehemu fulani ukaanza kupambana mdogo mdogo hadi siku Mungu atakuja kukubariki ukafika sehemu unataka na wewe. Nikasema sio mbaya. Kwa hiyo huyo mtu aliniwaka mara ya kwanza, tukaenda kama kutembea tu. Katika kutembea tukacheki mazingira, Mungu akatusaidia, tukapambana na producer Liza, tukafanya naye kazi. Kwa hiyo ndio hivyo ndo tulivyorudi tena, tukaendelea tena muziki wetu hapa nyumbani, nikaona mambo bado kabisa yabadiliki. Kwa hiyo ndo nikaamua kufunga virago mwenyewe sasa, nikahamia kwa Dar es Salaam.
Uzuri wa kule ukoje?
Ya uzuri wa huko yani watu wenye hela zao wanawekeza sana kwenye muziki. Yaani wakigundua una kitu, una kipaji, mtu anaweza akaweka hela yake na hela yake baada ya siku, baada hata miaka miwili mitatu ile hela itakuja kurudi. Mtu haogopi kutoa hela.
Tuzungumzie muziki sasa hivi. Baadhi ya story nyingi ambazo zinasemekana, Master Boy OG hajulikani yupo position gani kimuziki. Ukiwa hapa Kalemie unafanya muziki wetu wa kawaida, lakini baadhi ya wengi wanashutumu ukiwa Dar es Salaam unafanya gospel. Hii inaendaje?
Yeah, ni kweli, sio kitu cha uongo. Kwa sababu nilipotoka hapa nilipofika Dar es Salaam, kuna sehemu nilikuwa naendaga, nilikuwa nafanya mazoezi sana. Mazoezi sana kwa sababu mimi muziki naupenda sana, napenda muziki sana. Nikwambie mtu. Kwa hiyo sehemu ambayo nilikuwa naenda nafanya mazoezi, napiga mazoezi, kaja kutokea pasta fulani alikuwa anapitaga maeneo yale. Alipopita yani kwa mbali tu akasikia ni nafanya mazoezi na nini, akasema huyu dogo ana kitu. Kwa hiyo huyo pasta alikujaga hapo akaniambia, wewe vipi na nani, kwa nini unafanya muziki wa kidunia si uje kanisani? Nikasema hamna shida. Jumapili nikaenda kanisani, nilifika kanisani akanishawishi, wewe unatakiwa uje unafanya unaamsha amsha na nini japokuwa kwenye mambo yako na nini, nikaona sio mbaya. Na ni kweli nilipoanza kufanya hayo madude hayo gospel Jumapili nini na nini, na maisha yangu yenyewe yalibadilika kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko vibaya kabisa, nilikuwa ninafika mjini pale sijielewi, yani sijui nashika wapi naacha wapi. Lakini nilipoingia kwenye huo muziki wa gospel, hapana, niliona maisha yangu yamebadilika, nimekaa vizuri. Yani ndio hivyo in short.
Sasa unabeba mizigo hii vipi? Kule unafanya gospel, huku unafanya kawaida. Wewe unachanganya mashabiki na watu hawakuelewi hapo.
Kule yani kule tunamtumikia Mwenyezi Mungu tu. Sio kwamba eti utaniona eti mimi naingia studio naenda kuimba nyimbo ya gospel. Hapa ni Jumapili tu niko zangu kanisani, siku za katikati ni kanisani naamsha amsha. Lakini ukiniona naingia studio naenda kufanya kitu, yani nipo kwenye muziki yetu hii.
Sasa hali hiyo mbona hukuwa nayo hapa karibu?
Yani
Imetokana nini mpaka kule ndio uende kuifanya?
ni kweli.
Wakati hapa tuna kanisa nyingi sana.
Yeah. Nilivyokuwa Kalemie, yani alikuwa hajatokea mtu kugundua hicho kitu kama mimi naweza kufanya kitu fulani. Lakini nilipofika huko kuna mtu aliona kama mimi naweza kufanya kitu fulani. Kwa aliamua kunishawishi nikafanya hicho kitu. Hata hapa Kalemie akitokea mtu akiona, oh, unaweza kufanya kitu fulani kama nipo hapa, ndio nitafanya. Kwa sababu najua hilo swala ni kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Utofauti gani wa upande huo wa gospel na huku kwetu kwenye muziki wa kawaida?
Yeah, tofauti naweza nikasema in short, kwenye gospel kuna userious fulani hivi, yani mtu anachukulia kitu kabisa, yani anachukulia kitu kabisa anavyotakiwa. Lakini kwenye muziki wetu wa kawaida, yani watu wanachukulia muziki kawaida sana, yani wanachukulia vitu kawaida sana.
Mafanikio pia.
Mafanikio zamani mafanikio kwenye muziki wetu wa kawaida nilikuwa nayaona. Nilikuwa sikosi kiela kidogo cha kufanya mambo yangu. Lakini nilipofika huko kwenye hiyo miaka miwili mitatu niliyostaafu, kwenye gospel yani nilienjoy sana. Kuna mafanikio mengi, kuna mafanikio makubwa. Unaona kabisa unapata chochote kile unafanya unachokitaka.
Sasa kwa nini usichague kumoja tu kabaki watu wakaelewa tu? Master Boy yupo upande huu, watu wakawa wanaelewa hiyo tu.
Hicho kitu hakiwezi kutokea. Yaani mimi nipo kwenye muziki yangu, kwenye muziki ambao naipenda sana. Yaani ile nilitokea tu kufanya kwa sababu nilishawishiwa na mtu, na mwisho wa siku mwenyewe nikaja kugundua kama nachokifanya hapa namtumikia Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo ndo nikaamua kuwa tu nafanya huko nafanya na huko, kwa sababu huko namtumikia Mwenyezi Mungu na huko naendelea na mambo yangu kama kawaida. Kwa sababu muziki ni biashara.
Sasa hivi Master Boy OG unauona muziki wa nyumbani umeonekana kulala sana wewe.
Yeah.
Unajipangaje sasa? Maana tunaenda kumalizia mwaka tayari, tupo mwaka mwingine huu. Unajiandaaje?
Bana, niwaambie mashabiki wangu kwamba tulibadilisha jina, tulikuwa tunaitwa Rat City, sasa hivi tunaitwa Master Boy OG. Kwa hiyo 2024 kazi inakuja. Yaani mawe mazito yanakuja, tunakuja kudondosha, yani tunakuja kusimamisha bendera. Ukisikia bendera linasimama ndio hilo, hata lipite, hata kupita upepo gani bendera itasimama kwa sababu mawe ni mazito yanakuja.
Katika pita pita sisi wa Mbeya tulishawahi kubahatisha picha moja hivi ukiwa studioni na Beka Flavour na nyingine hivi ile ndio ya zati. Sasa mimi nimeiona ki serious hivi ukiwa pamoja na Barnaba. Tutegemee vitu au vipi?
Tusubiri kwanza 2024 ifike. Itakapofika 2024 tutajua kitu gani tunaanza nacho. Kazi zinakuja.
Inakuja EP, inakuja album, inakuja mistake.
Yaani haiji EP. Yaani hatutoi EP kabisa. Yaani tunaanza kwanza na moja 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 moja, EP itakuja baada ya kutoa hata tano. Ndio tunakuja tunafuatisha mambo ya EP, kwa sababu sasa hivi kwenye upepo huu hauwezi ukatoa EP.
Kwa sababu EP mtu unaangalia upepo, upo kwenye kitu gani? Una vichupa hata viwili vitatu vinafanya vizuri, unakuja unatoa EP. Hivyo wewe nimekaa kama miaka miwili mitatu sijatoa dude, afu nije nitoe EP, mimi siwezi kuja hivyo. Kwa sababu ukitaka kutoa EP inatakiwa kwanza wewe umejipanga kabisa, yani umejipanga kweli kweli, kwa sababu hiyo EP inatakiwa utembee nayo. Sasa ukiwa na jiwe lako moja, utatembea nalo vizuri na litafanya vizuri kama kawaida.
Kwa hiyo mwaka huu wa 2024 wategemee mawe mangapi?
2024 mawe ni mengi. Yaani hadi tutakapoanza Januari mpaka Disemba, yani mawe yanaweza kafika hata 20. Kwa mawe
Itakuwa binafsi au collab nyingi sana?
kolabo zipo nyingi. Hapa penyewe tu hapo tutakapoanza kuna kolabo mbili ambazo zipo, kolabo mbili zipo.
Collab hizo nyumbani Kalemie au nje ya Kalemie?
Sio nyumbani. Nyumbani sijafanya na msanii hata mmoja.
Kulikoni?
Yaani nitafanya ila sijafanya na msanii hata mmoja.
Swali sasa, kulikoni?
Sasa hivi sijaona nani nifanye naye kazi.
Hujaona ambaye anaweza kuvutia au hujaona kazi yoyote?
Yaani kwenye nyimbo zangu ambazo nimeandika sijaona nipite na nani. Yaani sijaona ambaye anaweza kapita kwenye fesi zangu ambazo nimeandika. Yaani sijaona kabisa. Sijui nikija kuandika tena nyimbo nyingine nikiona hapa anafaa kupita mtu fulani. Eh bana, kuna nyimbo hapa. Nataka upite hapa mwanangu.
Kwa hiyo bana, 2024 mjiandae, kunakuja mawe kama anavyoongea Master Boy OG. Anakuambia anakuja na mawe ambayo atayaachia. Okay, poa sana. Game la muziki unaliona, una lipi la kucomment wakati mlikuwa nyinyi mkiwa kabisa mnafanya vizuri na game la sasa hivi unalionaje?
Yeah. Bana, kipindi tulikuwa tunapiga zetu hapa, yani muziki ulikuwa unaamsha nyingi sana kwa sababu kulikuwa kuna timu fulani watu walikuwa wanaongea fulani fulani fulani, unakuta muziki watu walikuwa wanaongelea kabisa, ulikuwa uko serious. Lakini sasa hivi unakuta madogo ambao wapo sasa hivi wana yani,
Yes. Naona tumefika mwisho. Basi unajua sisi watu tunapenda sana kupewa salamu. Bana, salamu zako kwa watu tutapendeza sana.
mtu wa kwanza salamu zangu zimfikie ni Wanted Pro wa kwanza huyo. Wa pili salamu zimfikie mamangu mzazi. Watatu salamu zimfikie mdogo wangu FB4BA.
Story hii bana tumeisahau, lakini tutakutafuta. Kuna huyo dogo hapo umemtaja, amekusifu sana kwa vingi. Hivi unamfahamu?
Yeah, mdogo wangu ule dogo sana, ninamkubali sana.
Una story gani na huyo?
Ya, dogo ni dogo ambaye nilimkuta sehemu fulani, nikaona dogo ana kipaji, kwa sababu sisi tulivyoanza muziki na sisi kuna watu walituona sisi wakasema huyu dogo ana kitu, natakiwa tumsaidie. Kwa hiyo na mimi nilivyomuona ule dogo ana kitu, na mimi nikasema huyu dogo sitomwacha kwa kidogo nilicho nacho. Sio kama na kingi, sio kwamba eti mimi na mapesa, sina hela mimi. Sina hela kabisa. Lakini mimi kwa kidogo nilicho nacho nitamsupport yule dogo kumfikisha sehemu fulani, na kama kuna watu ambao watamuona watataka wamsaidie zaidi, waje watamchukua wamsaidie.
Basi historia hii tunaiweka, tutaiongea siku nyingine hapo tukipata nafasi. Wacha nikushukuru kuchukua nafasi hii ya kuwa pamoja na sisi kwenye Umbea Kwetu TV.
Haya, asante, asante, tunashukuru sana. Tunashukuru sana mzee.
Shukrani sana Mbea mwenzangu ambao ulikuwa unatazama, nilikuwa na Master Boy OG ndani ya Umbea Kwetu TV. Mimi ni Timu Mbea numero wa Tanganyika, ni Luka Lubula Mtu Libantu kwa mwishi kitu kimoja. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, sawa pia kulike video zetu au kucomment video zetu, kushare, tunapenda sana. Tunapatikana pia Facebook, andika Umbea Kwetu TV. Tunapata bila shida yote. Wacha nikwambie bye bye.